Kwa dakika moja nataka ufungue moyo wako kwa Bwana asubuhi ya leo na umuombe Bwana akuhudumie.
You cannot encounter God and be the same.
Hauwezi kukutana na Mungu na ukabaki vile ulivyo.
We did not come here to worship a man.
Hatujaja hapa kuabudu mwanadamu.
We have come to encounter God Himself.
Tumekuja kukutana na Mungu mwenyewe.
So Lord, minister to us.
Kwa hiyo Bwana utuhudumie.
For 1 minute, please let that prayer ascend to God.
Kwa dakika moja wacha maombi yako yafike kwa Mungu. Baba, tunakuinua, tunakutukuza, tunalihimidi jina lako. Baba, tunakuinua na kukutukuza. Asante kwa uaminifu wako katika maisha yetu. Asante kwa sababu wewe ni niko ambaye niko. Asante kwa sababu wewe si mtu hata useme uongo, wala wewe si mwanadamu hata ughafilike wala ugaidi. Mungu wangu na Baba yangu, tunaachilia yote mikononi mwako, tukikabidhi roho zetu, nafsi zetu na miili yetu katika madhabahu yako, vikafanyike kuwa dhabihu iliyo hai na utukufu wako ukashuke katika jina la Yesu Kristo. Amen.
Father, we thank you for this morning.
Baba, tunakushukuru kwa asubuhi ya leo.
This is your day, this is your morning.
Hii ni siku yako, huu ni wakati wako.
We're all before you this morning.
Wote tuko mbele zako asubuhi ya leo.
Do for us what you will and what you plan.
Ukatende kwetu vile unavyotaka na unavyopenda.
Our prayer is that we will not leave this place the same way we came.
Maombi yetu ni kwamba tusirudi vile tulivyokuja,
But by your word, you will transform our lives.
lakini kwa neno lako utabadili maisha yetu
You will give us greater understanding.
na ukatupe uelewa mkubwa
You will fill us with wisdom and with favor,
na ukatujaze na kibali na hekima,
that we might live above the way we came this morning.
ili tukaishi maisha yaliyo juu zaidi ya tuliyokuja nayo, kwa kusudi moja,
Just for one purpose, to fulfill your divine will.
kutimiza mapenzi yako ya.
This is our prayer with thanksgiving in Jesus' name.
Haya ni maombi yetu kwa shukrani kwa jina la Yesu.
And if you're in the house of God, let me hear you say amen.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Please, can you give me a smile before you take your seat?
Naomba utabasamu kabla hujaketi.
Give me a smile before you take your seat.
Mpe tabasamu kabla hujaketi.
You can have your seat now. Amen.
Unaweza kuketi sasa.
Hallelujah.
Amen.
I'd like you to turn and say to someone seated by you, welcome to church.
Mgeukie mtu aliyeketi pembeni yako, mkaribishe kanisani. Mwambie karibu kanisani.
I'd like you to just loosen up.
Jiachilie kidogo.
Loosen up a little bit.
Jiachilie kidogo.
Say to someone, welcome to church.
Mkaribishe mtu kanisani, mwambie karibu kanisani.
Just have like 2 seconds conversation. Tell the person you look beautiful.
Mwambie umependeza.
You look handsome.
Mwambie wewe umependeza.
You are the best in church this morning.
Yaani leo wewe ndio peke yako umependeza humu kanisani.
I can't see any of you talking to anyone.
Wala siwaoni mkiongea.
Yeah. I like to see you talk to someone, amen?
Nataka ugeuke umwambie mtu.
Hallelujah.
Amen.
Glory to God.
Utukufu kwa Mungu.
Are we ready?
Tuko tayari?
Good. Now take your Bible
Chukua Biblia yako.
and stand to your feet for the reading of the Word of God.
Simama na miguu yako kwa ajili ya kusoma neno la Mungu.
Luke chapter 2 and verse 52.
Injili ya Luka sura ya 2 na mstari wa 52.
That's my text this morning.
Hiyo ndio andiko letu la leo.
Luke chapter 2 and verse 52.
Luka sura ya 2 na mstari wa 52.
And Jesus increased in wisdom and stature and in favor with God and man.
Na Yesu akazidi kuendelea katika hekima na kimo, akimpendeza Mungu na wanadamu.
Oh God, I pray that you clothe this word with life,
Ee Mungu, ninaomba ukalivishe neno lako uzima,
that it might transmit to us what you have planned this morning.
ili katuletee kile ambacho umekipanga asubuhi ya leo, katika jina la thamani la Yesu.
In Jesus' precious name. You can now have your seat.
Na mnaweza kuketi.
Somebody say, church people are healthier than other people.
Mtu alisema watu wa kanisani wana afya kuliko watu wengine.
Because when you go to church, they tell you stand up, sit down, stand up, sit down, stand up, sit down.
Sababu ukienda kanisani wanakwambia simama, kaa chini, simama, kaa chini, simama, kaa chini.
They say it's a kind of an exercise that makes you healthier.
Wanasema ni kama mazoezi hivi inayokufanya uwe na afya njema.
Amen.
Amen.
So I am not only giving you spiritual nourishment, I'm also making your body to be Standing while I sit down to preach.
Wote mtasimama wakati nimeketi na nahubiri.
And they could not understand me.
Hawakunielewa.
I made everybody stand for 40 minutes that I preached.
Nikamfanya kila mtu asimame kwa dakika 40 nilizohubiri, mimi nikawa nimeketi, na hiyo ilikuwa ni tofauti.
And I was sitting there. And that was strange. In about 30 minutes into my preaching,
Wakati umefika dakika ya 30 wakati ninahubiri, watu wakaanza kulalamika, vitu vikaanza kutokea, miujiza ikaanza kutokea.
some people started screaming and shouting. Healing started happening. Miracles started happening. Suddenly, without me praying for anyone,
Ghafla hata sijamuombea mtu, nikashangaa mimi mwenyewe, kwa sababu nilikuwa nafuata tu maelekezo.
I was shocked myself because I was only following instruction. When you obey God, things happen.
Unapomtii Mungu vitu vinatokea.
Amen.
Amen.
I said, when you obey God, things happen.
Unapomtii Mungu vitu vinatokea.
Hallelujah.
Amen.
What is this month?
Huyu mwezi ni mwezi gani?
What is this month?
Huu ni mwezi gani?
What you remember
Unakumbuka? The month.
and retain in your mind
Kile unachokumbuka na kuhifadhi kwenye akili yako ndio kinaanza kutokea.
begin to happen to you. What is this month?
A month of sudden unexpected.
Okay, those of you that were in church last Sunday.
Mliokuwa kanisani Jumapili iliyopita,
All right, what is this month to us?
huu ni mwezi gani kwetu?
Well, I have been expectant
Alikuwa anategemea,
because I usually and will always believe whatever God says.
kwa sababu huwa ninasikia na ninaamini kila kitu Mungu anasema.
And God said, this is our month of sudden, unexpected favor.
Na Mungu amesema huu ni mwezi wetu wa kibali cha ghafla cha kutokutegemea.
It's going to happen suddenly, and it's going to be unexpected.
Itatokea ghafla na haitakuwa imetegemewa.
You have never imagined it will happen.
Hauwezi hata kuwa umefikiria itatokea, lakini ghafla inatokea.
And suddenly it happened. That is what is going to be happening this month of April.
Hicho ndio kinachokwenda kutokea kwenye mwezi huu.
Amen.
Amen.
The greatest power that I have discovered on earth
Nguvu kubwa ambayo nimeigundua duniani sio nguvu ya kijeshi,
is not military power. Neither is it political power.
wala sio nguvu ya siasa.
The greatest power I have discovered,
Nguvu kubwa niliyoigundua,
I'm sure church people will say the power of the Holy Spirit.
najua watu wa kanisani watasema nguvu ya Roho Mtakatifu.
That's powerful. That's powerful.
Ndiyo, hiyo pia ni nguvu,
But the greatest power I have discovered on earth
lakini nguvu kubwa niliyoigundua hapa duniani ni nguvu ya kibali.
is called faith. You might not agree with me, but after this month, you will agree with me.
Unaweza usikubaliane na mimi, lakini baada ya mwezi huu utakubaliana na mimi.
When God shows a man favor,
Mungu anapomuonesha mtu kibali,
God transforms one who is sitting on the ground
Mungu anabadilisha aliyekuwa ameketi chini kukaa kwenye ngome.
to sit on the throne. When God shows a man favor,
Mungu anapomuonesha mwanadamu kibali,
he takes a shepherd boy from the bush
anamchukua kijana mchunga wanyama porini
and make him the king of the most enviable nation on earth, Israel.
na kumfanya kuwa mfalme wa taifa kubwa kuliko.
When God shows a man favor, man might lock him up in the prison.
Mungu anapomuonyesha mtu kibali, inawezekana anamfunga gerezani,
But as soon as favor shows up, he is catapulted to become the prime minister.
lakini kibali kikitokea anapelekwa kuwa.
Wait, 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 you are too much in the you are faster than me today. It's like you have swallowed something today. Amen. God bless you. She is in the spirit. Amen.
Amen.
Okay, but just follow me slowly. Amen.
Amen.
When God shows a man favor,
Mungu anapomuonyesha mtu kibali,
he takes him from the prison house and catapults him to the throne of a prime minister.
anamtoa kutoka gerezani na kumtupa kumpeleka kuwa mkuu kwenye ngome ya waziri mkuu
In a nation that he is an abomination.
katika taifa ambalo anaonekana kuwa hata sio maana.
When God shows a man favor, everything on earth bows to that man.
Mungu anapomwonyesha mtu kibali, kila kilichopo duniani kinamsujudia.
Tell me what can be more powerful than that.
Niambie kitu gani kina nguvu zaidi ya hiyo?
And that's why this month, I want to take time to teach you about favor.
Na ndio maana mwezi huu nitachukua muda
Profitable.
Lakini maarifa na hekima ni muhimu zaidi.
When knowledge enters you, it makes wisdom a place to manifest itself.
Maarifa yakiingia, inafanya hekima sehemu ya kujidhihirisha.
And when wisdom displays itself, it takes you from where you are to where you should be.
Na hekima inapojidhihirisha, inakutoa ulipo kwenda kule unapotakiwa kwenda.
And I tell you, after this month, I see you far from where you are.
Na ninakwambia baada ya mwezi ninakuona uko mbali kuliko hapo ulipo.
So what is so excited about?
Unakuona unafurahia nini?
I said, I see you far from where you are now.
Ninakuona mbali kutoka hapa ulipo. Amen.
Tell people to look at you.
Waambie watu wakuangalie.
Just turn and tell someone, look at me.
Geuka mwambie mtu niangalie.
After this month, you will not recognize me.
Baada ya mwezi huu hautanitambua. Amen.
I will look different.
Nitakuwa tofauti.
I will appear different.
Nitaonekana tofauti.
When you see me, you see a man in power because he's highly favored of God.
Ukiniona utaona mtu mwenye nguvu, kwa sababu amepata kibali cha juu na Mungu.
So please, each time you come to church, come ready to learn.
Kwa kila unapokuja kanisani, njoo umejikuwa tayari kujifunza.
Because Jesus said in John chapter 8,
Kwa sababu Yesu alisema kwenye Yohana sura ya 8, Yohana sura ya 8 na mstari wa 32, na utaijua kweli,
John chapter 8 and verse 32, and you shall know the truth, and the truth shall make you free.
na ile kweli itakuweka huru.
What you know is what makes you.
Kile unachojua ndio kinachokutengeneza.
What you do not know is what imprisons you.
Kile usichokijua ndio kinachokufunga.
Ignorance is the greatest prison on earth.
Kama upumbavu ndio gereza kubwa kuliko yote duniani, maarifa ndio nguvu.
Knowledge is the greatest power. Amen.
Amen.
Say, Lord, I open my heart to receive understanding.
Sema Bwana, ninafungua moyo wangu kupokea uelewa.
Amen.
Amen.
Favor is not free.
Kibali sio bure.
That's where I'm starting from.
Ndio napoanzia hapo.
Favor is not free.
Kibali hakiji bure.
While favor, and when I say favor in this context, I mean God showing a man favor.
Wakati kibali, ninapoongelea kibali hapa, ninaongelea Mungu kukuonyesha kibali.
It's a gift.
Ni karama.
Am I contradicting myself?
Kwa nini ninajichanganya?
If it is a gift, why is it not free?
Kama ni karama, kwa nini sio bure?
Favor is a gift.
Kibali ni karama.
However, it is often attracted
Hata hivyo kinavutiwa
by responsibility,
kutokana na majukumu yako, utii na kujitoa.
by obedience, and by sacrifice. They have a price of favor.
Hivyo ndio vinaleta kibali.
Favor does not come to everyone.
Kibali hakiji kwa kila mtu.
Favor comes to one who deserves to be favored.
Kibali kinakuja kwa yule ambaye anastahili kupata kibali.
Favor comes to one who has positioned himself to be favored.
Kibali kinakuja kwa yule ambaye amejiweka katika sehemu ya kupata kibali.
Where you stand in God's alignment
Pale uliposimama ukikubaliana na Mungu,
determines the favor that comes to you.
ndio kinachoamua aina ya kibali kinachokuja kwako.
Now the Bible says Jesus increased in wisdom, in stature, and in favor with God and with man.
Na Biblia inasema Yesu aliongezeka katika hekima, katika kimo na katika kibali na Mungu na wanadamu.
So Jesus received one level of favor today by his level of obedience today, and Jesus increased in favor tomorrow by the level of the obedience, sacrifice, and responsibility tomorrow.
Kwa hiyo kusema Yesu alipata kibali ya kibali leo kutokana na utii wake, na akaongezeka kesho yake kutokana na kiwango chake cha utii na kutenda kazi pamoja na.
So, the position of your alignment with God
Kwa hiyo kutokana na ulipokaa na kukubaliana na Mungu,
determines the amount of favor that comes to you.
ndicho ndio kinachoamua kiwango cha kibali kinachokuja kwako.
But I want to prophesy to someone seated here this morning
Lakini nataka nimtolee unabii mtu aliyeketi hapa asubuhi ya leo kwamba kibali kinakuja.
that favor is on your way. Favor is coming to you.
Kibali kinakuja kwako.
Favor is coming to you.
Kibali kinakuja kwako.
Let me share with you my definition of favor.
Ngoja nikwambie tafsiri yangu ya kibali.
Favor is the supernatural grace.
Kibali ni neema ya kimungu.
Supernatural Grace that God gives to accomplish His will
Neema ya kimungu ambayo Mungu anatoa kutimiza mapenzi yake
and to move you forward
na kukusogeza mbele,
despite challenges,
ukizingatia matatizo yako,
struggles,
changamoto
oppositions, and every other thing until you experience victory.
unapopingana navyo na kila kitu, hadi utakapopata ushindi.
That is favor.
Hicho ndio kibali.
Favor is a grace that God gives.
Kibali ni neema ambayo Mungu anatoa.
All right, in simple terms, favor is God's ability that comes to you and takes you beyond your ability
Na katika maneno marahisi, kibali ni uwezo wa Mungu unaokuja kwako kukufikisha kiwango cha juu zaidi ya uwezo wako wa
to accomplish something that is above you.
kutimiza kitu ambacho hautoweza kwa nguvu zako.
What is favor?
Kibali ni nini?
Favor is God releasing to you
Kibali ni Mungu anapoachilia kwako
what you naturally does not deserve.
kitu ambacho wewe haukistahili.
What is favor?
Kibali ni nini?
Favor is God putting you in a position
Kibali ni Mungu kukuweka katika sehemu ambayo haustahili.
that you do not qualify for. I told you my story.
Niwaambia hadithi yangu, sikuwahi kujua hata instrumental engineering ni nini.
Never knew what is instrumental engineering. My first course, I mean my first job.
Kazi yangu ya kwanza,
The only vacancy was a position of an instrumental engineer.
nafasi iliyokuwepo ilikuwa ni ya instrumental engineering.
And I went there and I said, I can do it.
Nikaenda nikaambia naweza, wakanipa kazi.
They gave me the job. How?
Kwa vipi?
Somebody said, favor.
Mtu aseme kibali.
I don't know what is instrumental engineering.
Sikujua instrumental engineering ni nini, lakini wakanipa kazi.
And yet they gave me the job. And I began to learn how to do the job while earning the salary in the job.
Nikaanza kujifunza jinsi ya kufanya ile kazi wakati nalipwa mshahara nikiwa kwenye ile kazi.
Who does that?
Nani anafanya hivyo?
Only favor.
Ni kibali tu.
So favor translates you from the ordinary you
Kwa hiyo kibali inakuhamisha kutoka wewe ulivyo wa kawaida
to a man that is above you.
kuwa mtu ambaye ni juu zaidi.
That is favor.
Hicho ndio kibali.
Favor makes an ordinary man a king.
Kibali kinamfanya mtu wa kawaida kuwa mfalme.
Favor picks a poor man and makes him a wealthy man.
Kibali kinamchukua mtu maskini na kumfanya kuwa tajiri.
These are products of favor.
Hivyo yote ni uzao na matunda ya kibali, sio kwa nguvu yako, sio kwa ajili ya akili zako, ni karama ya Mungu, na hiyo karama inaitwa kibali, na hicho kibali ni cha kwako.
It is not by your strength. It is not by your intellect. It is a gift of God. And that gift is called favor. And that favor is yours. I can't get amen for that.
Amen.
I said that gift is yours.
Na nimesema hiyo karama ni ya kwako.
And they say favor is not free.
Kama nilivyosema, kibali sio bure, kibali sio bure.
Favor is not free. Many people desire to be favored,
Watu wengi wanatamani kupata kibali,
but few understand the cost of favor.
lakini wachache hawaelewi gharama, wanaelewa gharama ya kibali.
Favor is not a random thing that comes around anyhow.
Kibali sio kitu kinachokuja tu bila mpangilio.
Favor is attracted.
Kibali kinavutiwa.
Look at me, everybody.
Niangalie kila mtu.
Say favor is attracted.
Sema kibali kinavutiwa.
Say favor is attracted.
Sema kibali kinavutiwa.
Favor is attracted.
Kibali kinavutiwa.
You attract favor by what you do.
Unavuta kibali kutokana na kile unachofanya.
You attract favor by where you stand.
Unavuta kibali kwa kule uliposimama.
You attract favor by what you know.
Unavuta kibali kwa kile unachokijua.
Before the end of this month, I will fill you with all that you need.
Kabla ya mwisho wa mwezi huu